Mtoto mtamuona, lakini kwa sahii hafai kuwa in front of the camera. Mi nataka tu kudirect hii message tu kwa Ngwash peke yake.
Oh. Mm.
Cause anafaa akuje at least aspend time na mtoto wake.
Mm.
Sijasema hadi akuje anione mimi, aone mamake, aone mtu mwingine yeyote.
Mm.
Mtoto wake tu, even if ata create time, akuje amuone once in a while, hiyo itakuwa vizuri.
But that be free.
Ngwash, mimi I care for you by the way.
Mm. Mm.
Sijai kosa ku care for you. Hadi when you were, nitaisema aje, venye tu ulifanya, ukanificha, ukafanya hizo vitu zote, lakini usijali. I still love you and care for you. Hadi penye uko, ujue tu unapendwa mahali. Sahii naeza penda kumwambia, hadi si mimi namuhitaji kwa sahii, anafaa kuwa there for mtoto wake.
Mm.
Unajua creating a bond between a father and a child is very important. Hiyo time nilikuwa na mimba, hakukuwa na mtu mwenye anaeza ni support at that time.
Mhm. Mhm.
Sasa Mama Ngwash, when she decided to step in, she has been with me, she has taken me through that process.
Mm.
Kutoka time yenye nili realize niko pregnant, nilikuwa naenda clinic na yeye, hospitali tulikuwa tunaenda if there's anything mbaya na mtoto, siku ya kuzaa bado tu alikuwa hapo, hadi saa hii bado tu anatusupport si wawili.
Mm. Mm.
Ngwash na support ni kama maziwa na maji. Maziwa na mafuta sasa.
Maziwa na maji. Kisha kwa tunasema maziwa na maji zinashikana.
Sasa tofauti yake ni maziwa na mafuta, si ndio?
Sa hayuko supportive.
Hayuko supportive. Mimi na Ngwash hatujapatana kutoka nitoke Eastern TV.
Mm.
Na after Eastern TV communication imekuwa low, sometimes hatuongei, sometimes tuna.
Hi guys, welcome to my YouTube channel is Reality Spark Media. Kitu kwanza nimesema like, comment, share na to subscribe. Si mimi nawaleteanga watu mnataka, kuna watu walikuwa wanataka kujua Nelly, Nelly ndio huyu. Huyu ndo, wewe ni bibi ya Ngwash ama? Huyu ndo bibi ya Ngwash na leo nimemtafuta tafuta hivi. Baadaye alikuwa amenipigia pigia simu akasema anataka tupige story na yeye. Mimi nikamwambia story tutapiga, lakini sometimes pia mimi huwa busy na kuwa busy kule kule na pia sometimes yeye sasa yenye namwambia na kama niambia ako job, maybe nimtafute masiku yenye ako free. So hii ni masaa tu ya saa 7. Ameniita akaniambia nikuje tupige hii story juu kuna maana anataka kuambia watu na the same same time anataka kuambia Ngwash. So tukiwa hapa hivi tunataka yeye mwenyewe ajiintroduce, atuambie anaendelea aje, maisha yake ikaaje na mbona amenitafuta. Sasa bibi ya Ngwash,
Poa sana.
uko salama?
Kwa salama.
Yeah, so mi nimefika, mi nitakuuliza maswali yangu kando, alafu before we utupe story yako yenye ulikuwa unataka kuniambia. Kitu ya kwanza, unaendelea aje?
Kitu ya kwanza naendelea poa. Vitu zimekuwa vizuri so far.
Watu wajue unaendelea poa.
Watu wajue tu naendelea poa.
Na ukaniambia uko na mtoto na tumuoni. Where is the
Jamani kito. Aya, mtoto mtamuona lakini kwa sahii hafai kuwa in front of the camera.
Huwezi mkubali akuwe in front of the camera. Na wenye wanataka kumuona, maybe watu wanataka kuona mtoto.
Wenye wanataka kumuona, wanaweza nitafuta mi personally.
Wakuja waone mtoto. Kwanza tuambie mtoto ni wa nani?
Mtoto ako na baba mmoja tu na haezi change.
Hawezi change. Sema jina, mimi sitaki kusema.
Ngwash.
Oh, Ngwash ndo baba mtoto na si tumesema tupige story na Nelly kidogo atuambie mtoto anaendelea aje na yeye na Ngwash wanaendelea aje na wako na plans gani ama wameamua aje. So far nataka uniambie since that time watu wamekusahau wengi pale Eastern TV na watu maybe wamekumiss. Kitu ya kwanza unaweza ambia je watu wamekumiss kwanza?
Watu wamenimiss Eastern TV pia mi nimewamiss sana. Life imekuwa na its ups and downs, lakini after all that story yenye ili happen kwa Eastern TV, vitu zika go down, lakini sahii at least vitu zinaanza kwenda vizuri.
Mungu aendelee akifungua njia.
Yeah.
Sasa ulipata mtoto, saizi ulipata mtoto na tuseme uko na mtoto wa Ngwash, babake Ngwash. Wewe na Ngwash mnaongeaje? Labda utuambie wewe na Ngwash mko mnaongeaje ama mnapatana aje?
Mimi na Ngwash hatujapatana kutoka nitoke Eastern TV. Na after Eastern TV communication imekuwa low, sometimes hatuongei, sometimes tunaongea. But siwezi sema eti amekuwa there. So siwezi jua kusema yeye ako aje ama ameshinda aje. Penye ako tu I hope ako sawa.
Ako sawa. Na maybe watu wangependa kujua tena kitu ingine. Is Ngwash supportive kwa mtoto ama Ngwash hayuko supportive? Huenda tuko pale na nyi mko sawa.
Unaweza kwa upande unaweza ambiaje watu kuhusu kukusupport na mtoto na wewe mwenyewe?
Ngwash na support ni kama maziwa na maji. Maziwa na mafuta sasa.
Maziwa na maji. Kwa tunasema maziwa na maji zinashikana.
Sasa tofauti yake ni maziwa na mafuta, si ndio?
Sa hayuko supportive.
Hayuko supportive.
Yeye mbona asikusupport?
Naona ni venye ameona mama yake alitake over, so anaona kama yeye hafai kuwa involved. Sasa venye sahii hayuko karibu, since hivyo ndo aliniambia, mama yake ndo tumekuwa naye.
O kumaanisha Ngwash yuko karibu.
Kwa sahii hayuko karibu.
Sa ukisema mamaka alitake over, what do you mean mamaka alitake over?
Sa si unajua hiyo time nilikuwa na mimba. Hakukuwa na mtu mwenye anaweza ni support at that time. Sasa Mama Ngwash, when she decided to step in, she has been with me, she has taken me through that process. Kutoka time yenye nili realize niko pregnant, nilikuwa naenda clinic na yeye, hospitali tulikuwa tunaenda if there's anything mbaya na mtoto, siku ya kuzaa bado tu alikuwa hapo, hadi saa hii bado tu anatusupport si wawili.
O, tuseme Mama Ngwash ndiye ametake kila kitu anawasupport. Mama Ngwash penye huko naona watu wanakupenda na wanakupenda zaidi. Your video yako tuliweka recently by the watu wana support Mama Ngwash na wanasema ni mama mzuri. Bado Nelly anasema Mama Ngwash ni mama mzuri juu ako karibu na yeye na yeye ndiye anasimamia kusupport mtoto na wanaendelea. Lakini hata kama mama anasupport mtoto, Ngwash mwenyewe ako aje? Unaona anapenda mtoto ama hampendi? Na hata kama anamsupport, hamsupport, communication yake unaona iko aje kati ya wewe na mtoto na yeye?
Communication kati ya mimi na yeye ni limited, lakini ikikuja kwa mtoto wake, unajua si lazima ati akuwe anaongea ndo nijue wanaweza communicate. Hadi hiyo once in a while akikuja, at least naona kuna hiyo bond between the father and the child.
So kumaanisha yeye alisimama ako na mtoto wake, yani alikubali mtoto.
Alikubali mtoto, lakini kwa sahii hayupo. Sasa ndo tunashangaa alienda wapi, alidisappear. That's why nilikuita.
Na mama hawezi kuambia kwenye mtoto wako.
Mama hawezi niambia kwenye mtoto wake ako kama ye mwenyewe hajui.
Kwa pia mama hajui kwenye mtoto wako. Kenye mimi naweza sema Ngwash penye huko. Nelly anasema utawatch video na mtafute tu mkumbuke, muongeleshane hata pia ya feel like ako sawa. Sasa maswali yangu ingine itakuja, mtoto mliname wapi?
Mtoto tuliname side ya Baba Ngwash. Even though yeye na Mama Ngwash hawako in good terms, lakini ilibidi tu ikuwe side yao kwa sababu sasa hatunge name baba mwingine.
Hamungename baba mwingine. Sasa mkaamua mname hiyo side ingine. Na maswali ingine nimekuja hapa kuuliza maswali na hata pia uniambie. Kama unasema bado na Ngwash kuna ka communication, we unaona kama kuna possibility we mnaweza oana na Ngwash?
Hapo kwa kuoana, labda viusasa. Lakini according to the communication ya mimi na yeye tuko nayo, labda tukue friends. Mi naweza kuwa baby mama wake kwa kila mtu, lakini kwa kuoana hapana. Anaweza decide aoe mtu mwingine kwa sasa najua Ngwash. Kwanzia tujue story yake ya hapa na pale, sahii siwezi kubali kuoana na yeye.
Huwezi kubali kuoana na yeye. Tunasema hivi Nelly, kumbe ulipata mtu mwingine na uko na mtu mwingine umeamua yeye akuwe, wanasemanga baby daddy. Maybe umeamua akuwe baby daddy na wewe ukuwe baby mama, mama baby.
Mama. Baby mama.
Oh, baby mama. Maybe umeamua hizo mkae hivyo, huenda uko na mtu. Tuambie tu kweli kama uko na mtu.
Kwa sahii hadi siwezi sema niko na mtu na siwezi sema nataka kutafuta mtu. Sahii ni kulea mtoto, kufanya kazi, because unajua in the near future atakuwa ako na mahitaji anataka kama kwenda shule, hosi, everything like that. Na siwezi sema ati nataka kufocus na binadamu mwingine, alafu mtoto wangu nimwache hivyo.
Saizi unaweza ambia watu mtoto ako umri upi saizi?
Sasa hivi ni kama anaelekea 5-6 months.
Anaelekea 5-6 months mko na mtoto. Na from there, juu wakati mlikuwa huko ulisema hauko job, na saizi nimeona umeniita mahali penye pako kuna ni kitu inakaa kaka beauty hivi. Unaweza ambia aje watu hii kazi yako? Au mwenyewe waambie watu unafanya kazi gani?
Oh.
Kwa sahi sasa hii kazi yenye nimepata ni ya beauty, inaitwa G Beauty Parlor, iko Kahawa West Roundabout. Tunafanya everything from hair, nails, ya facials, hizo vitu.
Hizo ndo mnafanya.
Hizo ndo tunafanya.
So mtu akitaka kupata hii kukuja hapa kwa kazi, ni nani ana have kuongea na yeye juu kazi ni yako ama kazi umeandikwa? Hapo ndo tunataka kujua.
Kwa sahi kazi nimeandikwa. Maybe in the near future ama in the far future naweza fungua yangu, God willing. So tuna imani.
Kuna imani kuwa unaweza fungua kazi yako. Na kwa wale watu wote maybe wakati mlikuwa Eastern TV kuna watu waliongea kitu wakaongea, unaweza tu waambia aje juu si kupitia maybe huyu ulikuwa unapitia comments na wakati umepitia kama maybe kuna mtu alikuchaji vibaya mwingine akakuchaji vizuri, wewe unaweza tu waambia aje?
Kwa wenye walinijudge vizuri cause I was fighting for what belongs to me and my child. Asanteni sana. Kwa wenye mlinijudge vibaya, I hope mnaona like positive feedbacks from what happened huko Eastern TV. Na kwa sahi naombea tu kila mtu mema.
Hadi mimi unaniombea mema juu mimi nimekuja. Sasa uliniita nikuje sasa uambie Ngwash kitu kwa kamera.
Hadi wewe.
Nitakupea muda umwambie kitu yenye unataka tu kumwambia kusikie, kama ata respond si tutajua amerespond, na akikubali pia ukuja kwa kamera mimi ndamleta. Unaweza ambia nini Ngwash?
Ngwash. Baba mtoto. Sahii naweza penda kumwambia hadi si mimi namuhitaji kwa sahii. Anafaa kuwa there for mtoto wake. Unajua creating a bond between a father and a child is very important. Si lazima mama peke yake ndo ako. Na unajua anafaa kuwa example cause sasa wali find out ako na huyo mtoto mwingine. After sahi, after DNA ilipatikana pia huyu ni wake. So hakuna venye anaweza kataa kulea mtoto na ni wake. Your mom has been so supportive of me, so you also do the same. Unajua unafaa kuwa there. Si lazima ati unaachia mama yako burdens zote.
Kuna mahali umesema mtoto ule mwingine, Ngwash alikuwa na mtoto mwingine upande gani?
Ah?
Ama ni huyu mtoto wanafurutana na Max?
Si ni mtoto wa Karo sasa?
Karo na Max. By then nilisikia Max akisema wanaenda kufanya DNA, lakini Max ameimba sana kufanya DNA kila siku DNA kila siku DNA. Tumengoja result hatupati mpaka mara ya mwisho ametuambia date 27th of this month. Date 27 ni siku gani? Leo ama kesho?
Kesho.
Date 27 tuko tuna nini hapa tutaangalia.
Ah, 27 kweli?
Leo ni date 25 ndo tumeshoot hii video, lakini inaingia kesho.
So
Sasa tuseme leo ni date 26. Tuseme leo ni juu hii video ni ya kesho. Sasa tuseme leo ni date 26. Sasa huyo ndo mtoto unasema hiyo side nyingine.
huyo ndo mtoto nasema ni wa hiyo side ingine kwa sababu sasa Ngwash alikuwa supportive of Karo, walikuwa wanaenda wanapatana, lakini mimi hangeniambia. Sasa
Lakini before tuendelee kumalizia, hii kitu ilikufunza nini ama uliibeba aje venye ilikuja ika happen hivi?
kwa hii maisha unafaa uchukulie vitu pole pole. Kama venye watu walikuwa wanasema kuna desperation, kuna impatience involved. Si desperation ni kwa, yani unaweza find out kitu, yani kila kitu kwa maisha yako icrumble. Yani ni kama wall imebreakiwa down. So after kupick up the pieces, mi nilijua kwa hii life you take one step at a time.
So hiyo ndio ilikufunza you have to take one step at a time. Hiyo ndio kitu umesoma. Na kwa Mama Ngwash, njue ndiye amekuwa supportive sana kwako. So umwachie tu a piece of word alafu tukiendelea.
Mama Ngwash. 'Cause hadi Ngwash hakukuwa, so yeye ndo ilibidi apatane na mamangu. She has been like the second mother to me 'cause I have one. So naweza sema tu asanti, shukrani mingi sana na baraka sana ziende kwake.
Na huenda kuna siku moja mmeiongea na Karo, unaweza tu tuambie mmeiongea na Karo ama hamjaiongea na Karo. Na kama mmeiongea na Karo, we uko na uamuzi gani na Karo? Juu huenda mlifika mahali mkaongeleshana. Juu wanawake by the way, hata ukiuliza director wangu atakwambia ukweli. Wanawake ni wale, we unaweza kuwa demu yangu lakini niko na demu mwingine, lakini kitu ikitokea then you start communicating. Huenda kuna siku moja mmeiongea na Karo, na kama mliongea mliongea nini, na kama hamjaiongea pia unaweza tuambia.
After kuongea na Caro, 'cause tuliongea behind the scenes, naweza sema Caro ni mtu mzuri. Yeye hatuna beef na yeye. Na since pia yeye hakuwa anajua, siwezi mwekea lawama yenye haiko. So mimi na Caro tuko in good terms. Hadi akaniambia saa hii ananihitaji mahali, I will show up for her. Sina beef na mtu yoyote.
Caro mliongea. Na so hey, sana juu hey, mnaongea na Caro na unasema mko tu just in good terms. Na tukiendelea naona tunafika tamati tamati Nelly. Huenda kuna kitu umeficha nje na unataka kuiongea. Mimi naambianga mtu fungua roho yako na uongee kitu unataka tukiendelea kumalizia ama tukienda kumalizia.
Tukienda kumalizia, mi nataka tu kudirect hii message tu kwa Ngwash peke yake. 'Cause anafaa akuje at least aspend time na mtoto wake. Sijasema hadi akuje anione mimi, aone mamake, aone mtu mwingine yeyote. Mtoto wake tu, even if ata create time, akuje amuone once in a while, hiyo itakuwa vizuri.
Hiyo tu ndo unaweza mwambia.
Hiyo tu naweza mwambia raha aeke kando.
Aweke raha kando.
Aeke raha kando.
Lakini naona ni bado unamkea. Tuambie tu kama unapenda Ngwash. Hatuwezi. Hey, hatuwezi. Kama unampenda sema tu bado mimi nampenda. Ngwash penye huko bado nakupenda na nakufikia. Hebu mwambie kitu basi kama unampenda bado. Ongea tu, by the be free.
Ngwash, mimi I care for you by the way. Sijai kosa ku care for you. Hadi when you were, nitaisema aje, venye tu ulifanya, ukanificha, ukafanya hizo vitu zote, lakini usijali. I still love you and care for you. Hadi penye uko, ujue tu unapendwa mahali.
Ngwash penye huko unapendwa mahali. Si unaona huyu mtu alikuwa ameficha kitu na ameambia Ngwash penye huko Ngwash unapendwa mahali. By the penye huko bro, unaweza tu tafuta Nelly kama mnaua mnaongea, ongea na yeye usimpotelee. Hivyo tu mimi naweza sema mimi sina kitu kingine naweza waambia. Na mimi nimesema asante sana Nelly kwa kushow up, kwa kuniita, nimekuja, tumepiga story kidogo na mimi nimesema shukran. Kama kuna kitu utahitaji tuongee tena, wewe nitafute, tutapiga story, mimi sina tatizo. Na mimi nimesema asante kwa director wangu, lakini naomba subscribe. Tu subscribe tu hapa chini, tukicomment, tu share na tu like na mseme mnataka aje before ni waaje. Imebakia kidogo hivi nianze kufanya different content na tukisonga tukimalizia, mimi nimesema asante, tukutane next time. Bye.